Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo wengi sana, mamilioni ya watu wa Tanzania na sio wa Tanzania, wamepata nafasi ya kujifunza baadhi ya vitu vinavyojenga maisha yao katika malezi, mahusiano, ndoa, familia, pamoja na personal development au maendeleo binafsi. Naomba nikukaribishe leo ili niweze kukusaidia mambo matano ambayo watu wengi sana wanajisahau kuyazingatia katika process ya uchumba. Mambo matano ambayo wengi huyasahau katika uchumba. Naomba ufahamu kabisa kwamba pamoja na kwamba nimekuwa nikifundisha mambo mengi kuhusu ndoa, watu wengi sana nimekuja kugundua makosa wanayo ya experience katika ndoa zao ni kwa sababu kuna vitu walivisahau kuvitilia maanani au kuvipa priority walivyokuwa katika uchumba. Na uchumba, urafiki na uchumba, it's a very crucial period of time. Ni nafasi muhimu sana ya wengi kujiweka vizuri, kuchunguzana, kufahamiana, kujuana kabla hawajafanya a permanent commitment ya kusema I do, I will marry you, you will marry me, nitakuoa, utanioa. So wengi bahati mbaya wamekuwa wakichukulia poa sana hichi kipindi, halafu wanafanya maamuzi committed, wanaingia kwenye relationship ya ndoa, wanaanza kukutana na vigingi na matatizo na makwazo kwa sababu ya uzembe ambao waliufanya kule nyuma katika uchumba. Na nafahamu yako mambo mengi hufundishwa makanisani na maeneo mengi sana kuhusu vitu vya kufahamu katika kufanya uchumba, lakini ninataka nikuonyeshe vitu ambavyo pamoja na mafundisho hayo yote wengi husahau. Mambo matano ambayo wengi husahau katika mchakato wa uchumba. Jambo la kwanza, wengi wanasahau kuchunguza na kulinganisha aina za familia wanakotoka. Wengi wanasahau kuchunguza na kulinganisha aina za familia wanazotoka. Kwa hiyo nataka nikwambie, chunguza, linganisha aina za familia mnazotoka. Mwanamke anatoka familia gani? Mwanaume anatoka familia gani? Na fahamu na elewa tofauti zake. Nitakupa mfano. Kama mmoja anatoka katika familia ya watu wenye pesa, alafu mwingine anatoka katika familia ya watu wa kawaida sana. Kama hawa watu hawakufahamu na kufanya uchunguzi na kuelewa uchunguzi huo, wataingia katika ndoa na watakuta preferences, interests zao zinatofautiana kutokana na familia walikotoka. Huyu kalelewa ya kwamba akigusa tu, akiomba kinakuja, akitaka kinaletwa, akijaribu kinaletwa, kinafanikiwa faster. Huyu amefundishwa kukomaa na kustruggle na kutolerate na kupersevere na kuwa mvumilivu. Wanaanza kutofautiana katika ideologies na philosophies kwa sababu tu ya familia walikotoka. Sisemi kwamba aliyetoka katika familia fulani asioane aliyetoka katika familia fulani, la hasha. Lakini kitendo cha kuelewa mwanzoni kitawasaidia kujua vitu ambavyo mtavitegemea huko mbele ya safari, na ikiwezekana kuonyana na kufundishana na kusaidiana mapema ili kuepuka hivyo vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Mmoja ametoka katika familia ambayo wazazi wako very strict, mwingine ametoka katika familia ambayo wazazi wanamwachia kufanya kitu chochote. Mnapofika pamoja, kuna vitu mtatofautiana kwa sababu ya kushindwa kujua. Mmoja ametoka katika familia ambayo yuko baba, mama na watoto. Mwingine anatoka katika familia ambayo baba alikuwa na wake wengi, watoto wengi. Baba alikuwa anachiti, anachepuka kama anavyotaka. Mwingine ametoka kwenye familia ambayo ni ya dini. Wanafika pamoja, huyu mmoja anamwambia bana, nimechepuka mara moja, kwani shida yako nini? Tusameheane kwa. Mbona unaongea kirahisi sana? Modeling na ile social learning ya alikotoka imemfanya awe vile alivyo. Usisahau kabisa kwamba familia tunazotoka na background zetu za familia zinatutengeneza kwa zaidi ya 75% ya hivi tulivyo. Jambo la pili, jiulize, huyu ni mtoto wangapi kwao na mimi ni mtoto wangapi kwetu? Mimi ni mtoto wangapi kwetu na mwenzako ni mtoto wangapi kwao? Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri ufahamu numbering ya watoto au ile child spacing. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto wa katikati, mtoto wa mwisho au mtoto pekee, ina athari kubwa sana katika namna tunavyo perceive mambo na tunavyofanya mambo. Nitakupa mfano. Inawezekana kukawa kuna changamoto mtoto wa kwanza anapoolewa au kuoa, mtoto wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watoto wa mwisho vitu vingi vimeshafanywa, wanapata vile wanavyovihitaji na watu wanafanya maamuzi kwa ajili yao ya maisha, na huyu mtoto wa kwanza ametengenezwa kuwa tayari kufanya maamuzi na kuhakikisha vitu vinakwenda, anakuwa kiongozi, whether ni mwanamke au ni mwanaume. Hawa watu wanapokutana pamoja, mmoja anataka vitu viende, mmoja anashindwa kupush, anataka tu vitu vifanyike. Hawa watu wataanza kudifa sana. Au wote ni watoto wa mwisho, hakuna anayeweza kufanya maamuzi, hakuna anayeweza kupush, hakuna anataka kuongoza mwingine, hakuna anataka kuwa majukumu, kwa sababu hawakuwa trained namna hiyo. Au kama ni the only child, mtoto wa pekee, hawa huwa mara nyingine wanakuwa spoiled, au mara nyingine wanasaidiwa kufanya maamuzi, mara nyingine vitu vimeshaandaliwa na wamedekezwa na wamependwa sana. Kuna athari katika maisha yao, katika mahusiano. Kwa ni vizuri ufahamu ni mtoto wangapi, ili ufahamu na wewe ni mtoto wangapi, ili uweze kufahamu haya mambo kabla hamjafika kule. Kwa mfano, tabia mojawapo ya watoto wa katikati ni watoto ambao ni wapatanishi, hawataki kwaro, hawataki shida na mtu, wako tayari kupatana na wa juu na kupatana na wa chini, hawanatamani wote wawe marafiki. Na tofauti na wa kwanza ambaye they don't care unless unatakiwa kufanya kinachokuhusu, then mtapendana naye. Kwa hawa watu wanapoingia katika familia, nafasi zao katika familia zao walivyozaliwa zina impact kubwa sana katika ndoa na mahusiano yao. Jambo la tatu, chunguza haiba yake. Yeye ni haiba gani? Tuna haiba nyingi. Kuna zile haiba mbili ambazo ni introvert na extrovert. Introvert ni watu ambao hawapendi sana kukaa kwa watu, hawapendi sana kuongea na watu, kuongea sana, hawapendi sana mitoko mitoko, wako very fine akikaa nyumbani, akinywa kinywaji chake nyumbani, soda yake nyumbani, hataki kwenda hapa na kwenda pale. Si watu wa kukimbizana na movie na hobbies za hapa na pale. Wao vitu vyao ni kukaa peke yao nyumbani. Hawa ni introvert. Extrovert ni tofauti yao, wanapenda kwenda nje, wanapenda mitoko, wanapenda out, wanapenda kuzungumza sana, wanapenda they are outdoor people. Sasa usipojua personality yake atakuboa, kwa sababu utafikiri kwamba hakupendi, utafikiri kwamba amesusa, utafikiri kwamba amenuna, utafikiri kwamba amezira, hajafurahi, kumbe yuko okay. Ni kwamba personality yake haitaki. Mwisho wa siku wewe ni extrovert, unataka marafiki waje nyumbani, unataka utembelewe na huyu, unataka mtoke, unataka mkawatembelee fulani. Yeye anataka tu tukae nyumbani tu, mpenzi wangu, tuongee mambo haya na haya. Mnaboana kwa sababu hujajua haiba yake ndivyo ilivyo. Lakini kuna haiba zile ambazo zimetenganishwa mara nne au temperament. Kuna sanguine, melancholic, phlegmatic na choleric. Ni vizuri ufahamu kuna mwingine anapenda sana kuwa na marafiki wengi, mwingine hapendi kuwa na marafiki wengi, mwingine anapenda sana kuongoza kila kitu, mwingine hapendi kuongoza kila kitu. Ni vizuri ufahamu haiba yake, kwa sababu haiba yake ina determine anavyofanya, anavyoongea, anavyoishi. Usipoijua itakusumbua na itasumbua mapenzi na mahusiano yenu. Jambo la mwisho au jambo la nne ni fahamu past yake, fahamu historia yake. Amelelewa na nani? Na baba na mama, au na baba peke yake, au na mama peke yake, au na mama wa kambo, au na ndugu zake? Malezi alikuwaje? Aliumizwa? Alipendwa? Walimjali? Walimpromote? Walimmotivate au walimcriticize kila kitu? Jinsi alivyolelewa, kuna uwezo wa zaidi ya 75% atabehave vile vile ukiwa naye wewe. Kama alipingwa na kila mtu kwenye malezi yake na makuzi yake, tegemea utakavyokuwa naye atakuwa very defensive. Kama hakutetewa na yoyote, tegemea kwamba atajitetea mpaka kwenye mambo ambayo hayastahili kutetewa. Kama alinyanyaswa, tegemea kwamba atakuwa extraordinary defensive and strong, kwa sababu hataki mtu mwingine amnyanyase. Kama alinyanyaswa kwa sababu ya pesa, atafanya kazi kwa juhudi bila kujali hata kama ana watoto au muda wa watoto au muda wa mwenzake, kwa sababu anataka afute ile historia. Ni vizuri ufahamu past yake, kwa sababu ina determine sana alivyo leo. Jambo la mwisho, jiulize utakapokaa mwenyewe na kumtazama yeye, jiulize swali la muhimu. Je, huyu ninayemuona niko tayari kumaliza maisha na yeye? Niko tayari to spend the rest of my life na yeye? Kama jibu ni hapana, watch out safari yako. Kama jibu ni ndio, ruksa kuendelea. Haya ni makosa au mambo matano wanayofanya watu, wanayoyasahau watu katika mchakato mzima wa uchumba. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Usiache kusubscribe na kuweza kujifunza topics mbalimbali katika YouTube channel hii. Mpaka wakati mwingine, naitwa Chris Mauki.